Anayetoka bench yuko fiti, aliye uwanjani yuko fiti. Yani kupitia hicho na uwekezaji ambao waloufanya kwa kusajili quality player, wachezaji wenye hamu ya mafanikio na userious wa uinjinia niliyemuona nao, nikaamini Yanga anakuja kuwa bingwa msimu.
Watu walizana alivyoondoka Nabi, alivyoondoka kocha wa viungo yule Manuele, wakajua kabisa Yanga imekwisha, lakini Yanga still wamepata walimu wengine bora ambao wanaendeleza pale pale. Aliondoka kocha wa magolikipa, wamerudi watu wengine bora pale pale. Siri inakosekana kwa upande wenu, ambapo tangia ameondoka wale makocha wenu bora, mmekuwa mkistruggle kupata watu walio bora zaidi.
Unajua iko hivi, huwezi kuangusha mti kwa kukata matawi. Yaani kocha, wachezaji kwa Yanga ni matawi, bado kuna shina na kuna mzizi mkuu. Navyomaanisha hivyo kwamba shina ni uongozi, mzizi mkuu ni uwekezaji wanaofanya. Kwa hiyo ataondoka kocha, ataondoka mchezaji, bado yale ni matawi na still bado timu itaendelea kusurvive kwa sababu kuna shina ambalo linachanua hayo matawi. Young Africans uimara wao sana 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 huko kwa engineer.
Sio sehemu nyingine.
Kwa hiyo kama yule jamaa akiondoka, na mimi nitakuwa na uhuru wa kusema tuna nafasi ya kupigania ubingwa, lakini kama jamaa ataendelea kuwepo, ubingwa kwa kweli bado.
Usiku wa jana msemaji anasema ndo usiku mgumu sana kwenu Simba, mmelala kwa machungu makubwa sana, usiku ambao ulikuwa na maumivu makubwa kwa sababu ubingwa tayari ndo umeshaondoka, nafasi ya pili na yenyewe ndo kama hivyo bado mnaipambania.
Ni kwa baadhi ya mashabiki, unajua kuna tofauti ya shabiki na MCHOME ambaye ni shabiki mchambuzi. Mimi mpira naujua, mpira naufuatilia, mpira nausoma. Yaani this time nataka niende kabisa niwe na vyeti vyangu kabisa official, niache kuwa kuungaunga maisha. Unajua iko vipi? Kwa mtu anayetambua mpira, aliyefuatilia ligi tangu inaanza, hawezi kuumizwa na Yanga kuchukua ubingwa.
Hawezi kuumizwa na Yanga kweli?
Sasa unaumizwa na nini wakati timu ilionyesha toka mwanzoni kwamba inaenda kuwa bingwa tangu mechi ya kwanza?
Wanasema nyinyi mmeanza vizuri ngao ya jamii, usajili mlifanya mzuri tofauti na misimu iliyopita.
Usajili wa Simba ni wa chupli chupli. Unajua ili swali scope nilimfanyia research. Mimi naenda kwenye mechi za Yanga na mashabiki wa Simba baadhi nakutana nao wanaopenda sana kubishana na mimi, waga na waulizaga tatizo la Simba ni nini? Niambieni. Sawa, mimi MCHOME naongea labda vibaya, tatizo la Simba ni nini? Shabiki wa kwanza atakwambia tatizo bana, tunabadili makocha sana. Mwingine atakwambia tatizo la Simba uongozi, wengine wachezaji hawajitumi. Mimi pia na sababu zangu nasema wachezaji watoke magetoni. Kila mmoja na sababu zake. Ukiona swali moja ambalo lina majibu zaidi ya matano, basi ujue jibu sahihi halijapatikana. Yaani ukiona unajiuliza swali scope leo, swali moja lina majibu zaidi ya matano, swali hilo hilo basi ujue majibu sahihi hayajapatikana. Kinachowapa ni nini? Simba kinachotufilisha mpaka sasa hakijajulikana,
Hata viongozi wafahamu.
hata viongozi hawajui.
Msemaji amesema ni muda wa kujiuliza sasa.
Yaani hilo swali hilo utauliza hilo swali, kila mtu ana jibu lake. Sasa ukiona swali moja lina majibu zaidi ya saba, basi ujue hamna jibu sahihi hapo. Tafsiri yake ni nini? Kipindi sisi tunaendelea kujiuliza, bado Yanga ataendelea kuwa bingwa back to back, kwa sababu hili swali ashalipatia majibu. Tatizo ni nini? Washakaa chini wakapata majibu na wakalifanyia kazi, na this time wana enjoy. Kwa kipindi sisi tunatafuta jibu ya hili swali, bado Yanga ataendelea kuchukua ubingwa.
MCHOME, wengine wanasema kwamba ubingwa wa Yanga ni kama vile, sio wengine, labda ni mtaji mshabiki mwenzako wa Simba Mikoi Kisugu anasema ubingwa wa Yanga mwaka huu ni ubingwa batili kwa sababu ukiangalia Yanga ndo kwenye mechi zake ndo marefa wamefutiwa kadi za nyekundu, walitoa vibaya mechi mbili dhidi ya Tanzania Prisons, lakini dhidi ya Coastal Union, lakini pia ndo mechi ambazo marefa wameondolewa kwenye michezo kuchezesha mechi kadhaa kutokana na kufanya makosa ambayo pengine yameinufaisha Yanga.
Unajua iko hivi, yale makosa yako kote kote. Ukiangalia mechi za Simba waamuzi wamefungiwa, ukiangalia mechi za Yanga waamuzi wamefungiwa. Hayo ni makosa sio ya timu, ni makosa ya bodi ya ligi na TFF. Kama watu wa kujilaumu, Kisugu angepaswa walaumu bodi ya ligi na TFF. Unajua jana, mimi jana nilikuwa uwanjani, mfano mechi ya Mtibwa, yule kibendera upande wa huku wa yule mwanamke, simjui jina lake, yule alikuwa mvivu akimbii, hadi Master Gamondi anamfuata anambia, bana vipi, kimbia uone offside inavyokuwa. Kwa Sababu wewe unacheza kukimbia hapa na pale, amechoka. Anatembea. Haya, imepigwa counter, mtu yuko mbele, kibendera ameinua offside. Haoni. Makosa kama yale ndo anapelekea hizi timu kuonekana labda kuna utengenezaji wa matokeo. Lakini mi nadhani kama wakulaumiwa, bodi ya ligi ndo wajilaumu na walaumiwa wale na TFF kwa kuleta marefa na vibendera ambao ni wavivu wa kukimbia.
Lakini sio Yanga kusema ubingwa batili.
Hapana. Kwa sababu kama marefa yuko right, kibendera anakimbia on spot, mpira umeenda ameenda, mpira umerudi amerudi, ataweza kung'amua offside, ataweza kung'amua kadi halali. Ukiweza kung'amua hivyo vitu, ina maana Yanga atapata matokeo kiuhalali kabisa.
Wengine wanaenda mbali zaidi kusema kwamba ukiangalia Yanga kinachowafanya waendelee kusema kwamba ubingwa wa Yanga ni batili, wanasema kuwa ni kama vile Yanga mechi zake ananunua zile timu ambazo zinaonekana zilikuwa zikimkazia Yanga, sijui Coast, sijui EF, wamepewa udhamini wa haya, kwa hiyo imekuwa easy kwa Yanga kuongeza point nyingine nyingi zaidi kiurahisi.
Nisikilize nikwambie, timu ambazo zinazomkazia Yanga zinamkazia Simba, zinamkazia Azam. Timu ambayo imefungwa na Yanga, imefungwa na Simba, imefungwa na Azam. Kwa mimi naamini hivi visingizio bado sio solution. Unajua kwa hivi scope, kuna moment inafikia quality inaamua mechi. Mfano Kagera, naomba tu mfano wa Kagera. Kagera amecheza na Simba. Umeelewa? Tumeona tulivyokuwa tuna struggle kupata magoli. Fred Michael katengeneza nafasi nyingi za kuscore kakosa. Yanga amecheza na Kagera hapo kwa hapo Chamazi. Tumeona Yanga alivyo struggle kupata ile goli moja. Msako kweli kweli. Huwezi kusema hapo kuna upangaji wa matokeo katikati, haiwezekani. Kwa sababu gani? Kama kuna upangaji wa matokeo, basi Simba zile mechi ambazo zingekuwa ni ngumu kwa Yanga, Simba angekuwa anashinda kirahisi. Bado mbona zile mechi ngumu kwa Yanga na Simba ni ngumu vile vile? Ushaelewa? Kwa mimi nadhani kuepuka hivi visingizio, hizi fedhea na nini, tutafute majibu haya maswali ambayo hayana majibu mpaka sasa. Ni nini kinachotufelisha Simba? Basi tukifanikiwa kupata haya majibu, masingizio ya marefa utayasikia. Juzi Simba kamfunga Azam goli 3. Wametunga hadi na wimbo tuna imani na nani na Mgunda. Watu wameimba, wamesherehekea.
Kasema gari limewaka.
Gari limewaka. Kisingizio cha marefa sio ukisikia, wala siku ile sikusikia hata mshabiki anasema Yanga anapanga matokeo. Kwa kinacholeta hizo ninakuwa ni sababu baada ya mtu kupoteza. Na mashabiki wa Simba niwaambie tu kitu kimoja. Sio tukishapoteza ndo tunaenda kulia na Yanga. La hasha. Tukipoteza tulie na timu yetu. Kwa bana, sikilizeni. Yanga anapanga matokeo anashinda. Mbona sisi hatupangi tukashinda? Kwa hiyo tunataka kusema kwamba Yanga wana hela kuliko Simba au shida nini? Sisi tuna bilionea.
Mo Dewji.
Mo Dewji bilionea, na amesema timu ni ya kwake. Kama matokeo ni rahisi kupanga, Nesa aende akapange.
Aweke hela.
Aweke hela. Bana milioni 500. Mkifungwa na Simba inashindikana. Sana hela. Tunataka Simba iwe bingwa. Bro, kinachoamua matokeo ni quality.
Sio mambo ya
Wala tutahangaika tu na watu, na msimu ujao mateso yako pale pale. Narudia, Simba msimu ujao tujiandae kisaikolojia, mateso yako pale pale.
Kwa nini?
She si yule yule. She ni yule yule.
Msemaji anasema huu ni muda sasa mnaenda kujiuliza na mnarudi mkiwa imara zaidi kwa msimu unaokuja.
Huu msimu wa tatu tunajiuliza maswali ambayo hayana majibu. Scouting yule yule, msajili yule yule, uongozi ule ule, wataletwa wachezaji wa level zile zile. I believe.
Kipi kibadilike sasa labda?
Ndio hilo swali halina jibu. Swali unaniuliza tena mimi halina majibu.
Hamwezi kulipatia majibu.
Hilo swali msimu wa tatu. Ina maana ukishajua kina nini kifanyike ili Simba ibadilike, ndio utakuwa umepata swali la Simba kwa nini inafeli. Lakini mimi natoa jibu moja. Jamani, wachezaji wa Simba fitness level iko down. Hawajitumi, wanacheza kwa hamasa. Wawatoe magetoni, wawatafutie kambi. Mimi jibu langu la kwanza ni hilo. Nadhani kuna washabiki wana majibu mengine zaidi. Wakusanye majibu yetu wayafanyie kazi. Wakiwatoa wachezaji magetoni, fitness level itapanda.
Watu wanasema kwamba Young Africans sio Darasa sahihi kwa Simba kujifunza ili kuwa bora kwa sababu.
Kwa majina naitwa Gaudensia Limo, naitambulisha kampuni yetu ya AC Group. Tunahusika na uuzaji wa computers, computers accessories, jumla na rejareja. Tuko mkabala na kanisa la KKKT Kariakoo, mtaa wa Masasi na Likoma. Tunawakaribisha wote wateja zetu. Kwa wale ambao mnataka kufika katika ofisi yetu, namba zetu za simu ni 0715 89 41 76. Tunafanya delivery. Karibuni sana.